Ni furaha iliyoje kujumuika nawe kwenye Tamrini ya Channel 1, kipindi ambacho na kienzi zaidi hapa kwenye shirika la utangazaji la KBC. Leo ikiwa siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2020, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba wewe na hali zako shwari. Mtazamaji, karibu tu uweze kuangazia masuala yanayoikumba taifa hili katika kipindi hiki mtazamaji, ambacho kinajia kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi kuanzia mwendo wa saa 6 hadi saa 7, na wanahabari wetu wakituelezea yanayojiri kutoka pembe tofauti za humu nchini. Na hii leo macho yote yakiangazia matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Mtazamaji, utakuwa na kuarifu masuala kuhusiana na swala hilo, na vilevile mtazamaji, hii leo ni siku muhimu zaidi katika tasnia ya waandishi wa habari, manake wanahabari hii leo wamekongamana au ile baraza la wahariri nchini KEG limekongamana katika ukumbusho wa mwanahabari mkongwe Philip Ochieng ambaye aliaga dunia akiwa na miaka 83. Taarifa hiyo vilevile mtazamaji, tutakuwa tunakupakulia hapa kwenye Tamrini ya Channel 1, na kama ilivyo ada, kama ibada, kuna kile kitengo cha mahojiano ambapo mtazamaji tunaangazia masuala tofauti ambayo yanaikumba taifa hili, na hii leo tutakuwa tunazungumzia afya ya kiakili, swala nyeti zaidi, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na visa vingi vya wanafunzi kujitia kitanzi au watu kujitia kitanzi wakati huu ambapo shule zinafunguliwa kwa muhula wa pili. Wazazi wanakabiliana kivipi na masuala kama haya ambapo watoto wao wanajitia kitanzi? Na hii leo basi nitakuwa nazungumza na wataalam akiwemo Vivian Mtendwa ambaye bila shaka ni mshirikishi wa kimaendeleo, na vile vile nitakuwa naye Edward, si Edward bali Shadrack Kiove ambaye mtazamaji ni mtaalam wa masuala ya kisaikolojia. Karibuni sana kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante.
Mtazamaji, una fursa ya kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii. Tuko ange kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter @KBCChannel1 na @KipnusuTimothy. Acha ujumbe wako pale kuhusiana na masuala ambayo yanatukumba kama taifa na mdahalo wa siku hii ya leo, afya ya kiakili. Mbona wazazi wapende kuzungumzia masuala nyeti kama vile ndoa na masuala ya ubakaji? Masuala hayo tutakuwa tunazungumzia. Hata hivyo, na kualika, naitwa Timothy Kipnusu kama alivyodokeza mfasiri wa lugha ya ishara kwenye kulia ya kiwambo chako ni Ann Wangechi. Tutakuwa tunafululiza moja kwa moja kwenye mkutano ambao unaendelea kwa sasa, baraza la vyombo vya habari, baraza la wahariri nchini, mtazamaji. Lakini kwanza hebu tuzamie mahojiano, nikianza na Vivian, pengine kwa mtazamaji ambaye anakutizama tueleze Vivian ni nani na anahusika na masuala yapi katika ujenzi wa taifa?
Asante. Kama ulivyosema, majina yangu ni Vivian Mtendwa. Mimi ni development practitioner. Najihusisha na masuala ya watoto haswa mental health. Naam.
Asante. Upande ule mwingine karibu sana Shadrack. Pengine Shadrack ni nani kando na kuwa msomi au mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia?
Asante sana Timothy. Kama vile ulivyosema kwa majina ni Shadrack Chove. Mimi ni mshauri wa mambo ya kisaikolojia ama kwa lugha ya kimombo counseling psychologist, na mimi nafanya kazi kama private practitioner katika nchi yetu ya Kenya. Asante sana.
Naam, asante sana Shadrack. Naam, bila shaka umewafahamu vema. Tuzamie swala hili, mdahalo ambao umekuwa ukizungumziwa kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa ikitukumba kama taifa, visa vingi ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa vya wanafunzi kujitia kitanzi. Wewe kwanza Vivian, unafanya na watoto ambao kidogo wana matatizo ya kiakili. Masuala haya umeiangalia kivipi na pengine suluhu mwafaka katika kuweza kupata mwafaka wa swala hili?
Naam. Ni ukweli kuwa watoto saizi wana msongamano wa mawazo na jambo hili linasababishwa na mambo kadhaa, na ni muhimu wazazi na pia walimu waweze kuongea na wana wao, maana tukiongelesha watoto wetu hawatafika kiwango cha kujitia kitanzi. Tuwe pale tuwapatie ile ambayo tunaita support kwa kimombo. Tukiwapatia ile support na tuwasikize, Mambo haya yataweza kupungua, maana ni jambo la kusikitiza sana kuona watoto wachanga mno wakijitia kitanzi. Naam.
Unapozungumzia kuhusiana na kushirikisha na kuwa pale kama pengine mzazi na mshauri, wewe binafsi umeweza kukumbana na masuala haya pale unapofanya kazi, na pengine kwa kiwango kipi kimeweza kushuhudiwa pale unapoendelea na kazi yako kama mtaalamu wa masuala haya?
Pale nyanjani, yani kwenye field, tunapatana na watoto ambao wako na mental issues aina mbalimbali, na unapata wengine extreme cases zenye mtoto ako very violent, ako na ile hasira ambayo si ya kawaida, na mambo haya watoto hawa wanaitoa pale nyumbani na pia shuleni. Mtoto pale nyumbani kama makazi yake ni very violent, jinsi anavyoona wazazi wake wakiongea, wakifanya, yule mtoto anaichukua tabia ile na inakuwa tabia yake mwenyewe. Na mambo haya ni mambo muhimu sana ya kuangazia, maana mtoto yule ambaye ako na hasira sana ndio unapata sana sana anafika kiwango cha kujitia kitanzi. Naam.
Pengine tutakuwa tunadadavua zaidi kuhusiana na mbona anakuwa na hasira, pengine ni masuala yapi ambayo yanamkumba yeye binafsi. Nije kwako Shadrack, unayaona masuala haya kivipi kuhusiana na afya ya kiakili na mbona visa hivi vimeshuhudiwa sana katika taifa hili?
Naam Timothy, masuala ya afya ya akili yameshuhudiwa sana katika taifa la Kenya na katika dunia nzima, kwa sababu pia mambo katika dunia imebadilika. Kuna changamoto nyingi sana zinakumba watu katika maisha, na hizi changamoto ndizo zinachangia sana watu kuwa na magonjwa ama masuala haya ya afya ya akili. Na haswa kama vile umesema, wakati huu ambapo tunaongelelea haya masuala ni vizuri kwamba huyu mwezi wa 5 ni mwezi ambao tunasema ni Mental Health Awareness Month, ambao tunaelimisha watu sana wapaswe kujua haya mambo, kwa sababu watu wengi hawajui masuala mengi kuhusu afya ya akili. Na hata kwa mzazi, hata mwalimu ajui ni jinsi gani atajua huyu mtoto anaathirika na mambo ya akili na jinsi hata ya kutafuta usaidizi. Kwa sababu jambo lile ambalo tunapatana nalo hapa nje ni kwa sababu watu wengi hawajui, hata kama wamepata kujua mtoto ama mtu ako na shida ya akili, atatafuta wapi usaidizi ndiposa apate kusaidika.
Ukizungumzia kuhusiana na swala hili, pengine Shadrack, dalili zipi ambazo unaweza kuzitambua kwa mtoto yule ambaye kidogo ana athari au ameathirika na masuala haya ya afya ya kiakili, na pengine itakuwa vema zaidi ili hata mzazi anapoweza kuona dalili hizi anachukua hatua haraka, manake isikuwa kwamba inakuwa ni masuala ya kushtukiza kwamba mtoto amejitia kitanzi bila kufahamu ni nini hasa kimeweza kupelekea yeye kujitia kitanzi. Pengine dalili zipi?
Kuna dalili nyingi ambazo mzazi anastahili ama mwalimu ama yule tunaita guardian mwenye anaishi na mtoto anastahili kuziangalia, na hizi aswa ni inasaidia sana kwa sababu utaweza kujua. Lakini pia jambo ambalo ulikuwa umeguzia awali, kuna ile kujua mtoto ndio ujue hizi dalili. Kama hauko karibu na mtoto ni ngumu sana kujua zile dalili. Na dalili kama za mtoto akiwa na masuala ya mawazo, utampata saa zingine mtoto amejitenga pia. Amejitenga, alikuwa mchangamfu lakini kwa muda fulani amejitenga. Mtoto akikua, kuna zile unapata maybe kuna vitu ambazo alikuwa ameacha, amekuwa amefika miaka fulani, lakini unapata mtoto anarudia yale mambo alikuwa amefanya. Kama mtoto alikuwa ameacha kukojoa kwa kitanda kwa mfano, na unapata amerudia yale mambo tena, ameanza kukojoa kwa kitanda. Ama usiku mtoto akilala anashikwa na zile tunaziita nightmares ama ile sleep walking. Unapata mtoto ako na shida ya kulala, analala sana ama pia analala kwa muda mdogo. Pia hata kukula unapata mtoto akuli, na jambo lingine unapata mtoto pia ako na hiyo hasira ambayo Vivian amesema. Dalili kama hizo na zingine, ukiona kama we ni mzazi zimeendelea kwa muda mrefu, Ni swala ambalo linastahili kukuonyesha kwamba utafute usaidizi, kwa sababu inakaa kwamba mtoto wako ako na shida fulani na inahitaji kutatuliwa kwa haraka.
Pengine asante sana Shadrack. Pengine Vivian, ulikuwa umezungumzia kwa kiduchu swala hili vile vile kwamba mzazi lazima achukue tahadhari kabla ya hatari kuhusiana na dalili fulani ambapo mtoto anazionyesha.
Naam.
Kando na zile dalili ambazo ameweza kuziangazia Shadrack, pengine dalili zipi ambazo za mzazi au yule ambaye anasimamia mtoto pale anastahili kuwa mwangalifu zaidi anapoona kuna mabadiliko ya tabia kwa mtoto?
Naam, niongezee niseme kuwa pia kama mtoto yule pale awali alikuwa mtoto mtulivu sana, lakini ameanza kuwa si mtulivu, ni mcheshi sana, level ambayo si ya kawaida, si yake. Hiyo pia ni ishara kuwa mtoto yule hayuko sawa. Pia kuna ile ambayo tunaita eating disorder. Mtoto yule inakuwa hali vizuri ama anakula zaidi ya jinsi alivyokuwa anakula hapo mbeleni. Pia kujitenga na watu kama vile Shadrack alivyosema, na pia tuseme tu in general, mzazi anafaa, ukijua mtoto wako unajua tabia zake. Kwa hivyo ukiona mabadiliko yoyote, hiyo ni ishara tosha kuwa mtoto wako hayuko sawa. Naam.
Unapozungumzia kuhusiana kwamba mzazi ameona dalili hizi, pengine ni hatua zipi ambazo anastahili kuzichukua kwa haraka ili kuepuka pengine hatari baadaye ambayo imeweza huenda ikaweza kutokea kama vile kujitia kitanzi?
Hapo mbeleni nilisema kuwa ni muhimu sana wazazi kuongea na watoto wao. Ukiona mtoto wako anabadilika, ni muhimu kama mzazi tenga wakati uweze kuongea na mtoto wako. Na wazazi, jambo ambalo wanafanya ambalo si sawa ni ile kukimbilia kutoa suluhu. Mtoto wako akikwambia ako na shida, unakimbilia kumpea suluhisho la tatizo hilo. Unafaa kwanza.
Suluhu kivipi? Unakuwa mzazi anakuwa pia pengine mkali pengine?
Naam, kuna hiyo pia ukali, ama tuseme mtoto wako aje akwambie hataki kwenda shule. Wewe kama mzazi, badala ya kutaka kujua ni sababu gani hiyo anakataa kwenda shule, unamwambia utamchapa ama unamwambia lazima uende shule. Mzazi hafai kufanya hivyo. Kwanza taka ujue ni nini haswa inasababisha mtoto yule kukataa shule, ama ni shida gani hiyo ambayo inamsumbua mtoto yule. Ukishamwelewa mtoto yule, ongea naye, na kuna levels ambayo ziko katika afya ya akili. Kuna level ambayo wewe kama mzazi itakuwa ngumu kupambana nayo. So ikifikia pale, ndio maana tunasema unatafuta mtaalamu wa masuala ya afya ya kiakili. Kuna wale ambao tunaita psychiatrist, kuna pia counselor. Ni vizuri pia unapeleka mtoto wako ukiona mambo yanakuwa mabaya zaidi. Naam.
Shadrack, Vivian amezungumzia kwamba mzazi kutafuta pengine mtaalam, na pengine wengi wao pengine hawana ile nafasi ya kuwa na mtaalam yoyote yule. Pengine unavyozungumzia kwamba ile hatua ya kwanza kabisa ambayo unastahili kuchukua kama mzazi kuweza kusuluhisha tatizo ambalo pengine mtoto wako anakumbwa nalo, wewe kama mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia, kando na masuala ambayo Vivian ameweza kuzungumzia, mzazi anastahili kuchukua hatua zipi mara moja?
Kama nikiongezea chenye Vivian amesema, katika hiyo hali ambapo umeshaona ubadilifu wa tabia ya mtoto, jambo la kwanza tunasema ni kujua nini kimesababisha ile ubadilifu wa tabia, na hii ni kupitia kuzungumza tu na mtoto upate kujua shida iko wapi, kama kuna mambo ambayo anapitia ambayo maybe wewe kama mzazi unaweza suluhisha kupitia kuongea, mnaweza ongea. Na kama we ni mzazi na unaona yale mambo ambayo mtoto amekueleza ni mambo magumu kwako kusuluhisha, unatafuta usaidizi na unaweza tafuta njia yoyote ambayo maybe mtoto anaweza ongeleshwa hata na wale marafiki wa karibu, Maybe watu wa familia. Na kama imekuwa ngumu kupita hapo, maybe ni swala ambalo linahitaji mtaalamu, itabidi utafute mtaalamu apaswe ili upate kupata usaidizi kwa mtoto wako.
Mtaalam, naam.
Yeah.
Hebu tuangazie swala hili ambalo ni nyeti zaidi, swala ambalo wengi wa wazazi hawataki kulizungumzia faragani na watoto wao, na kwa wengine wanaona kwamba ni mwigo au katika lugha ya King'eng'e tabu kuzungumzia masuala ya ngono. Na tunaona kwamba visa hivi vimeweza kukithiri mara si moja, ambapo unapata mtoto amebakwa na anaogopa kwenda kumwelezea mzazi. Masuala kama hayo, pengine tuanze na Vivian. Mmeweza kukumbana na masuala kama haya kwamba kuna mtoto ambaye amepitia tendo la ubakaji na kidogo inakuwa ni vigumu kuweza kumweleza mzazi, na wakati ambapo anamweleza mzazi, mzazi anaichukulia kivipi na pengine kumpa mwelekeo ili kwamba isiweze kumwathiri? Maanake kuna wengi ambao wanafikia kiwango ambapo wanajitia kitanzi vile vile baada ya kutendewa tendo hilo.
Naam, jambo la kwanza ni tuwafahamishe wazazi kuwa tunaishi katika nyakati tofauti na ni muhimu kama wazazi waanze kuongelea maswala kama haya, maana ni mambo ambayo yanafanyika. Kwa hivyo tukifanya ile ambayo tunaita kuignore, tunajitia katika mashida zaidi. Niseme kuwa ni tumepatana na watoto ambao wamepitia ubakaji alafu hawaambii wazazi wao. Kisa na maana wale wazazi ni wakali. Unapata mtoto haezi enda kwa baba ama mama kumwelezea jambo kama hilo, maana pale nyumbani wameambiwa mambo kama hayo hayafai kuongelewa.
Wanaona kama ni mwiko ya.
Naam, ni mwiko. Kwa hivyo ni muhimu kama wazazi waanze kuongelesha watoto wao kuhusu maneno haya, na mtoto hata wa miaka 3 anafaa aongeleshwe. Tafuta lugha ambayo mtoto yule ataelewa. Mtoto wa miaka 3 na mtoto ambaye ako na umri wa miaka 14 hautatumia lugha sawia. Mtoto yule mchanga tumia lugha ambayo ataelewa, na ule pia ambaye ni mkubwa kiasi tumia pia lugha ambayo ataelewa. Tuanze kuongelesha watoto wetu kuhusu masuala haya, na pia tuwaeleze kuwa jambo kama hili likifanyika wanafaa waseme. Maana wengi wa watoto ambao wanabakwa, wale ambao wanafanya kitendo hicho wanawatishia, wanawaambia kuwa ukisema nitakufanyia jambo mbaya zaidi. Kwa hivyo tuwa encourage watoto wetu waweze kuongelea mambo kama haya, na kukuwa na tatizo lolote waweze kusema. Naam.
Unapozungumzia swala hili Vivian, pengine wewe kama mtaalam katika masuala haya, pengine umekumbana na visa hivi vya ubakaji, na unapozungumzia kwamba wanaotenda visa hivi vya kihawani ni watu wa aina gani?
Niseme kuwa kwanza ni jambo la kusikitisha mno, maana hata saa hii ubakaji wafanyika pale nyumbani. Unapata mtoto anabakwa na mzazi, binamu, shangazi, na si watoto wa kike pekee, pia wa kiume. Na hilo ni swala ambalo kama jamii na jamii hawataki kuongelea mambo yao, lakini yanafanyika.
La kulawiti. Naam.
Kwa hivyo wazazi pia wawe makini sana ni nani ambao wanawaacha na watoto wao. Tusiwaamini tu kila mtu, maana ni familia.
Naam. Swala muhimu sana.
Naam.
Shadrack, kuna mtazamo upi kuhusiana na swala hili, na mbona pengine kwanza katika jamii yenyu ni mwiko kuzungumzia swala hili, au pengine mnayaweka masuala haya faragani ili kwamba watoto waweze kufahamu masuala haya mapema, ili kwamba wasije kujuta baadaye wanapochukua uamuzi wowote ule kutokana pengine na kisa cha ubakaji? Unasema nini kuhusiana na?